Tunaamini msikilizaji pia na yeye kuweza kupokea ugeni huu katika redio ya kwake inakuwa ni baraka kubwa sana, na yako mambo mengi ambayo atabarikiwa kutoka Mama.
Amen.
Wewe ni mmoja wa waimbaji ambao wana heshima kubwa katika ardhi hii ya Tanzania na ni vipaji ambavyo tunajivunia hasa wana Morogoro miaka mingi sana.
Mm.
Uimbaji mama umetumika kwa muda gani?
Yes. Mpaka sasa nina kama miaka 27.
Miaka 27.
Yes.
Hongera sana mama.
Kabisa. Hebu nifanye graduation.
Kabisa mama, tutafanya. Tutafanya. Nadhani sasa mama.
Nilikuwa naangalia jana usiku kwa taarifa yako, nikajikuta he, kumbe nina 27.
Kabisa, hongera sana, na nadhani kuna kila sababu ya kumwandalia hata Bwana ibada ya shukrani ya miaka 27 ili pia tuweze kualika pia na mashabiki zetu waweze kuungana sisi kumshukuru Mungu kwa pamoja.
Kabisa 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 kabisa. Mbona nitashukuru.
Amina mama. Kwa muda wote huo naamini kuna vitu vingi ambavyo ukipata nafasi ya kuweza kuzungumza na waimbaji ambao wachanga wanakuja wako, unaweza ukazungumza nao.
Yes. Yes.
Kitu cha kwanza ambacho najua waimbaji ambao wanaanza wana magumu mengi, wana changamoto nyingi.
Yes. Ndio.
Tamka neno moja tu kwa mwimbaji ambaye ndio anaanza hivi, anaona kama mambo hayaendi.
Oh my God, oh my God.
Karibu sana mama.
Jesus. Neno langu la kwanza, usikate tamaa.
Amina mama. Usikate tamaa.
Ikiwa ndiye Bwana aliyekuita, umtumikie katika njia ya uimbaji, usikate tamaa.
Amina. Usikate tamaa.
Hiki ni kitu ambacho mimi nimekipitia. Nilikatishwa tamaa sana.
Na watu.
Ai. Hii.
Watu.
Mimi nilikatishwa tamaa kabisa kwa kila kitu unachokijua wewe.
Kwa maneno, kwa vitendo. Aisee.
Ya, mpaka wengine ni watangazaji kama wewe.
Kabisa. Unapeleka kazi sasa, hapa bado jamani.
Wewe, jamani, kaimbe tena.
I say.
Kwa hiyo neno ambalo nataka niwaachie watoto wangu, wadogo zangu, wakubwa zangu ambao ndio wanaanza kuimba.
Amina.
Marufuku, marufuku, marufuku kukata tamaa.
Kukata tamaa.
Kwa sababu Mungu anaketi katikati ya sifa za watu wake, na Mungu anakulaga chakula kitamu, na chakula cha Mungu ni sifa.
Amina. Amina. Sifa.
Ukiijua hiyo siri, hautaacha kuimba.
Ndio. Amina.
Imba ukiwa unashika vitu viwili. Kitu cha kwanza, neno la Mungu.
Kitu cha kwanza, neno la Mungu.
Kitu cha pili, uwe mtu wa maombi.
Amina.
Mimi ninaomba sana.
Amina mama.
Yaani hiyo ni siri ambayo ninaomba mpaka ninajisemea mwenyewe kwamba ninaomba.
Na siri kubwa. I say.
Bila kuomba hakuna kitu papa.
Kabisa kabisa mama. Na tumeona tutatafuta wakati mwingine tuweze kuzungumza. Kuna muda kidogo mama ulikuwa wakati wakahisi mama kaacha uimbaji. Ulikuwa kimya kidogo, tukajiuliza sana. Nadhani labda tukipata wakati mwingine tutakuja kulizungumzia, lakini kwa kifupi tu umerudi, kuna nyimbo ambayo tumeiachia hivi sasa ambao umo ndani kwa mtumishi wa Mungu Asagwile Mwasongwe.
Kabisa, kabisa.
Tuizungumzie kwanza hii nyimbo ambayo tunakuja nayo tunaitambulisha kwa siku ya leo.
Kabisa. Kabisa ya. Kabisa. Kwanza kabisa kama ulivyonikatisha nisiseme chochote kabisa, lakini huo wimbo unatokana na hicho ulichokizuia.
Kabisa kwa leo naona muda. Okay.
Ndo unatokana na hicho, lakini
Unaweza kuzungumza kwa dakika moja, nikupe labda dakika moja ili tupate muda mzuri. Kwa sababu natamani wakati mwingine tukipata nafasi uzungumze kwa mapana zaidi.
sawa, sawa, sawa. Ya, mimi nilipata na matatizo.
Amina.
Ilikuwa mwaka juzi mwezi wa pili, mwezi wa pili.
Mwaka juzi mwezi wa pili. Mwaka juzi, sio mwaka jana.
Mwaka juzi mwezi wa pili nilipigwa na stroke.
Mwaka juzi mwezi wa pili. I see.
Na hiyo stroke ya kwanza nilikuwa kipofu
Kipofu kabisa mama.
kabisa. Huyu hapa kijana wangu anaongea, ni Mkristo wetu kabisa, ni mwanangu.
Sawa. Wa kutokuona.
Sioni. Nilipotoka kwenye stroke ya kutokuona nikapata stroke ya mwili mzima, na nililazwa kwenye hospitali ya SUA hapo.
I see.
Yes, yani hii ya hapo Mazimbu hapo.
Hii ya ndani, Mazimbu ndani.
SUA kule chuoni.
Akule kabisa main campus. Okay.
Kwa hiyo sio siri, Niliugua na nilichukua muda mrefu.
Pole sana.
Nakumbuka miezi 7 nilikuwa tunageuzwa kitandani, nashikiliwa, natembea kwenye wheelchair. Na basi Mungu alinisemesha, ninakuponya, rudi nyumbani, nitakuponya ukiwa nyumbani.
Amin. Sauti ulisikia ukiwa hospitali?
Nikiwa hospitali. Nikamwita daktari nikamwambia niandikie ruhusa, nataka nirudi nyumbani. Mama, utawatesa watu, unaumwa sana, huoni kama umepooza, subiri kwanza ukitembea. Nikamwambia nimesikia sauti ya Mungu.